Kuna jamaa yangu alikuwa pale hapo, rafiki yangu pale hapo Keko, lakini nilikuwa namhubiria nimpeleke kanisani na kataa, alikuwa anapenda vitu vya pombe nini, starehe starehe.
Eh. Ndio. Mm.
Nikaja nikampigia, akasema kwamba niko maeneo ya nyumbani, wamenileta kikazi.
Eh.
Nikashangaa, mbona ulienda hata kuniaga? Akasema nilikuja ghafla tu, nilitumiwa nauli, basi kuna kitu nimekuja kukifanya.
Mm. Mm. Ndio.
Basi yuko nani, wakati nakuja kurudi ujiandae, maana tutakuwa na gari la private, unaweza ukachangia mafuta, unaona.
Mm. Mm. Ndio.
Tukamleta mtoto yule anayesema kwamba anaumwa.
Eh.
Nikipata muda naweza nikaendako ambaye aliugua yule.
Mm.
Basi nikaliweka maanani, kakaa nampigia, mnakuja lini?
Mm.
Ananiambia sijui bosi haja tuhesabia hela, sijui tuingie kwenye hesabu nitakujulisha. Kaa nakaa kwa kumjulisha sana, kwa sababu mimi kawaida yangu kisha niahidi kitu, hata kama ni wewe utaona, yani kila dakika nakaa kwa kukusumbua, kwa sababu namjua vizuri shetani anaweza akakusaulisha moja kwa moja tena ukagairi au akakubeba kukupeleka sehemu nyingine, unaona.
Eh, eh. Mm. Eh, eh. Ndio. Ndio. Mm.
Basi nikawa nakaa kwa kumsumbua sana. Ila hapo sasa kipindi kile bado mimi sijajua shetani nini na nini utaalamu wake, lakini mafundisho niliyokuwa nayo kutoka mpaka kufika hatua hiyo nimesha, yani hapo kama unavyoona tunavyohubiria kanisani, yani nilikuwa nimeshaelewa utaratibu wote wa nini wa shetani, lakini sijawahi kukutana naye revu revu.
Ndio. Mm. Sawa. Eh.
Basi sasa ninapoenda pale
Mm.
akafanyaje? Akaja akanipigia akasema kwamba wamuandae sasa, mimi simfuati mtoto kule, tafuta mtu wa kumwandaa.
Ndio.
Ndio nikamwandaa mdogo wangu wa baba mdogo, akakubali kumleta mpaka kule alikokuwa, akamkabidhi yule.
Mm. Mm. Mm.
Basi ndiye mtoto akaletwa, amelazwa. Nilimpokea pale Ubungo, lakini wanakuja waliponiambia kwamba wamefika Mlandizi, nikaenda Ubungo nikakaa.
Ndio. Mm.
Nilipitia pale Mabibo pale, katulia pale, wakafika.
Sawa. Mm.
Mtoto nilipokuja kumwangalia, nilisikia machozi yana.
Mm. Mm.
Mtoto aliungua miaka hiyo, mtoto afi, mtoto yani alishakuwa kama nyuzi.
Mm. Mm.
Basi tukaja nikamweka mule ndani, lakini sasa huu mguu mmoja huu
Mm. Mm.
alipoungua likatokea lile mshipa, ule mshipa wa hapa.
Ne. Eh, sawa sawa.
Kuna mshipa hapa
Eh, sawa.
yani unalingana hata kama mkono hivi, kwa sababu lilikaa kama kiganja hivi likajipanga.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kutoka kule walisema kwa kuwa ameenda Dar es Salaam lazima aende Muhimbili. Wakishakata ule mshipa, mguu utaenda kufanyaje?
Mm. Tanyoka.
Unaenda kunyooka.
Mm.
Alipofika kwa watu waliingia pale kumwangalia mtoto, walikuwa wanampa hela, wanalia, wanamwangalia alivyolala pale, mtoto ameungua kweli.
Mm. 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 Mm.
Basi hapo nakuletea sasa.
Sawa.
Ilipofika ile saa 3 nikaanza maombi yangu ya usiku, na mtoto amelala hapo.
Saa 3 ya usiku. Sawa.
Nilipofika kwenye muda wa saa 6,
Mm.
paka zilikuja kwenye dirisha karibu 40, zinalia kama watu.
Kwenye dirisha.
Dirisha.
Mm.
Sasa dirisha lile lilikuwa sio la kwamba umeweka vioo, bali lilikuwa tumeweka nani pazia hili la nguo.
Mm. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo lilikuwa kama hivi yani, kulingana na joto ya wapi ya daa.
Mm. Mm.
Kwa paka unawaona refu iya iya iya, yani kama watu wanabadilisha sauti.
Sawa. Mm.
Shughuliki nao kwa ajili ya ngumi kimwili.
Mm.
Unapoingiza mwili kupigana ngumi, uko kwenye ibada ya shetani.
Mm. Mm. Mm.
Unapokuwa ukitamka maneno machafu kwa mwenzako ni ibada ya shetani, yani umeandaliwa
Mm.
na kuchokonoana ili kuchukachukizana hata kwenye familia ndani, hata kama ni mke, hiyo yote inakuwa ni mtego wa shetani ili afanye kazi zake.
Mm.
Yani mnapokuwa mnafumuana na damu zinamwagika, mnawekaga mangeo, yani shetani anakuwa yuko kwenye furaha kweli sana,
Mm. Sawa.
kwa sababu dunia hii alikuja kuitia ujinga.
Mm.
Basi nilipokuwa nikifanya maombi pale
Mm.
paka ye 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 wanalia, mara ya kwanza ikawa ni vurugu.
Mm. Mhm.
Hasa kama asubuhi tukatoka kwenye maombi, yani kalala saa 11, na mtoto wangu alikuwa amelala hapo, kaenda kumtafutia chakula akala chai akanywa.
Mm. Ndio.
Basi sasa hapo mbibi alikuwepo hapo nyuma hapo ya lile jengo,
Mm.
tunasalimianaga sana.
Ndio.
Hakunisalimia siku hiyo, yani hapo hapo jirani alinipita
Ni wa mtaani huyo. Mm. Bila salamu.
bila salamu.
Mhm.
Aliporudi nikamsalimia akanyamaza kabisa.
Lakini kakusikia. Mhm.
Kanyamaza nika. Basi siku ya pili nikaanza maombi.
Mm.
Hapo niko kwenye mifungo mpaka mtoto wangu apone. Ila sikuwa na naziri mimi.
Mm.
Naziri kama ya mtumishi wa Mungu TB Joshua sio nzuri,
Mm.
ya kuweka kwamba ufunge mpaka ufe au ufunge mpaka haufungui kwamba eti Mungu akupe jibu. Huo ni ujinga.
Mm.
Mungu anakuwa anapenda bado ufanye kazi, lakini kuna sekta zingine ambazo wewe umetoa kiapo ambazo yeye hataingia kukukomboa
Mm. Mm.
kwa sababu wewe umeomba. Maana sisi ni sura ya Mungu, sisi ni mfano wa Mungu. Natakiwa kinena kitu uwe na uhakika nacho.
Mm.
Usipokisimamia kile ulichokinena, utashtukia miaka fulani na kuja kudaiwa lile neno.
Mm.
Yaani ukisema kwa nitakuja nikuue wewe, ndio utakuja kuua kweli.
Mm.
Zile tarehe zikifika, lile neno lilo linena, anakuja kudai shetani lile neno lilo linena.
Neno. Mm.
Basi na nikaenda na maombi siku kwa siku. Sasa siku moja hapo paka siku ya pili zilipungua, zikuja kama 27 hivi kwa kuhesabu, maana walikuwa naruka, yani wanajipanga hivi mpaka yani mpaka naomba naangalie hivi.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Zikaenda siku kama wiki nzima, siku 7.
Mm.
Kufika siku ya 7 nikasikia ndani ya moyo wangu nimeanza kuweka uoga kidogo wa kwamba au kwa kuwa kila mmoja ananiambia nimpeleke Muhimbili, si mara watakata, si wengine, yani wengine wanasema kwamba wakikata mshipa hata kanyaga tena, lazima mpaka umwekee chuma ndio itakuwa nafanyaje, namsaidia.
Mm. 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 Mm.
Mara wengine wanasema kwamba wataweka sijui kisimenti.
Mm.
Lakini mimi nilipofika siku ya 7 ninaona hakuna matokeo yote, bado ninaendelea na mifungo yangu.
Mm. Mm.
Nikaanza kuweka mawazo ya kwamba labda naweza nikaenda hata au niende hata Muhimbili.
Mm.
Basi usiku hiyo siku ya 7
Mm.
nikaanza maombi ya mchaka mchaka.
Ndio.
Shetani huyu usifikiri apigwi.
Mm.
Hey. Yaani kama una maombi kabisa ya kukemea. Ndio maana makanisa yaliyo mengi ambayo yamenyang'anywa ile talanta, wakafungiwa huduma, hawataki akemee.
Mm. Mm.
Hizo ni njia za kukufungia huduma, yani yuko kifungoni jela,
Mm.
hauwezi kutoka kuja kuifanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Nikakemea sasa, vunja kwa uhakika, angusha kila milima, piga kwa jina la Yesu kila mlima
Mm. Mm.
Kwa jina la Yesu. Nikaanzisha shusha moto wa uhakika, kanyaga nguvu zote za adui, kanyaga. Kasema, nikatamka nikasema kwamba kuanzia leo kwa jina la Yesu mtoto wangu hata kanyaga Muhimbili,
Mm.
anaenda kuwa hai. Niliposema hiyo ilikuwa ni saa 7. Nilisikia ndege anatoka kule analia, yuko katika kwenye hanga, analia ndege, ndege hawa, analia ndege, ndege mkubwa,
Mm. Mm.
analia sauti ndefu, alikuwa anatoka huku
Mm. Ndio.
analia, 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 analia. Alipofika saa 7 usiku pale ninapoombea, ndege akasimama akaanza kulilia pale angani, namsikia
Mm. Mm.
analia yule ndege, analia yule ndege, analia yule ndege, akalia kweli, kanyaga kanyaga, maombi kweli, yani jasho mwili mzima, kanyaga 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 kanyaga.
Mm.
Sasa yani Mungu ana msaada, ila watu hawajui kama Mungu ana msaada.
Mm.
Nilishutukia mimi nikiwa karibu na watu wanne wenye kanzu nyeupe wamenizunguka.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa watu wanne nilipowaona kanzu nyeupe walipopotea pale, ndipo mtoto wangu alipofanyaje, na ndege kanyamaza.
Mm.
Mimi nilikuja kushtukia mtoto ameshasimama, nikamuona hivi leo, nikapoteza. Sasa nilipopoteza sikujua kwamba ulikuja muujiza gani.
Mm. Mm.
Nilirushwa,
Mm.
niliona kabisa mimi ni kama vile napaa, lakini sikupaa, nikarushwa mpaka nikaanguka chini, nikapoteza ufahamu.
Okay.
Nilipopoteza ufahamu hapa hapo kwa muda mrefu,
Mm. Mm.
nilikuja kuona mtoto wangu ninazinduka, wale wanne na ukumbukumbu nimewaona, na mtoto wangu na kumbukumbu ya kwamba aliposimama ndege yule akanyamaza. Nikakuta mtoto wangu yuko naye ameanza kuomba kwa jina la Yesu. Alikuwa na nguvu, kwa jina la Yesu.
Okay.
Mungu wangu, amesimama anatembea taratibu, kwa jina la Yesu.
Mm.
Niliinama pale,
Mm.
kifua kilijaa machozi. Niliinama pale, mtoto wangu tangia hapo
Mm.
akurudia mauti
Mm.
wala kovu,
Mm.
vyote vikafutika. Kile kilichokuwa kile kimshipa ambacho kinalingana kiganja hapa, halafu alikuwepo litundu.
Mm.
Hilo tundu kwa kuwa yuko masomoni, nitakuja kulipeleleza, sijui liliziba, maana lilimaliza muda bado lipo, lakini anatembea yuko vizuri.
Mm. Ndio.
Na maana ungeweka kidole kinaishiria kabisa.
Okay. Okay. Mm.
Hata hapa tunaweza tukampigia tukamuuliza. Sidhani.
Aha.
Basi akawa anaendelea vizuri mtoto wangu, tukashikamana kwenda kanisani Efata.
Mm. Mm.
Vitu vyangu vinazidi kuisha, fedha zinazidi kuisha.
Mm. Mm.
Wakati niko katika kwenye wokovu, ni kuwa ninatuma, yani kabla sijaokoka nilikuwa natuma mzigo mikoani, betri za Tiger Nation.
Ndio. Yeah. Ah.
Nilikuwa na biashara yani ya kupakia mizigo na kupigia kama wewe tajiri kwenye duka lako, nataka nini nikutumie, na kuambia bei ya katoni, unaniagizia katoni unazohitaji.
Mm. Mm. Mm.
Na sabuni za rungu kipindi hicho zilikuwa wanazipenda sana kuziogea watu na wamama.
Mm. Okay.
Kwa ni unataka katoni ngapi? Alafu na katoni za makufuri haya makubwa madogo ya kiwastani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikituma mzigo mzuri mikoani na watumia matajiri, Hela zangu wananiwekea kwenye akaunti yangu.
Mm.
Kwa hiyo nilipoingia katika kwenye wokovu, ikawa kitu ambacho
Mm.
ninatuma mzigo, mtu akiupokea anafunga simu, fedha zote zinaondoka.
Mm.
Nikisema kwamba ngoja nitume tena, anafunga simu, fedha zinaondoka.
Mm.
Basi mimi nikawa naendelea na mtoto wangu.
Mm.
Jumamosi ibada ya ukombozi,
Mm.
Jumapili tumo seri ya mitaani na zoni ya mitaani tumo.
Mm. Mm.
Lakini nilionao hata walimu wale, nikitaka kuleta shuhuda inashindikana,
Mm. Ndio.
nikitaka kuleta shuhuda inakataa kabisa.
Nini inakataa?
Yani kwa mfano nilikuwa naenda pale Nuru Center
Yeah.
ili niende pale mapokezi, ninakuta watu ni wengi.
Ah, sawa.
Ninashindwa nifanye taratibu gani kuuliza. Maana unapokuja kuuliza mtu anakuambia kwamba mtumishi, tuna kazi ndefu. Maana nilikuwepo na vyeti vyangu
Mm.
nilivifuatilia sana. Hata cheti cha ubatizo yani kile cha mwanzoni nilikuwa nimeshakilipia hela, lakini sikukipata.
Mm. Eh. Ndio.
Unaona msongamano wa watu kwa wengi pale.
Yeah.
Nilipata cheti cha kumaliza masomo ya Roho Mtakatifu.
Mhm.
Basi nikawa ninafika pale inashindikana.
Mm.
Ni jinsi gani nipate kibali cha kutoa shuhuda, inashindikana.
Ndio.
Wenda hata kwa sababu kipindi hicho wanasali watu ambao wana vyeo wana nini, unaona kabisa hata wanauwezo angalau hata ukaomba msaada wakakusaidia hata juu ya mtoto na wewe pia.
Mm. Mm.
Basi ikawa inashindikana.
Mm.
Nikaendelea na ubiri huku ninadaiwa mtu mmoja.
Ndio.
Ninaenda mitaa kuhubiri sasa, ikaanza sasa.
Ndio.
Nikaanza, kuna kipindi huku nyuma kabla mtoto ajaja, nilikumbwa kitu ambacho ni jaribu kubwa sana.
Mm.
Kila ninapoamka hapo nimeshatoka Kekomwanga niko Kekotoroli.
Ndio.
Ninapoamka ili niende pale DDC kupanda magari niende kanisani, mvua kali na yale magari yameshaondoka.
Yeah. Kali. Mm. Mm.
Natakiwa nipande ya Makumbusho.
Mhm.
Nikitoka Makumbusho nipande la kwenda wapi? Tegeta, ambalo linashuka pale Mwenge.
Mm.
Siku moja nilifika pale,
Mm.
yani hapo mimi sijali mvua, nafunga vitabu vyangu kwenye mfuka ambao
Haupitishi maji. Mm.
alafu mimi ninaenda hivi hivi.
Mm.
Unapita watu wako wamejikinga mvua, wako kwenye majumba wanakuona hivi.
Mm.
Siku moja nikataka kupelekwa na mto.
Mm.
Nilipofika pale pale Kamata, alikuwepo mto mkubwa sana wa maji, ambao maji mengine yanatoka kwenda kwenye viwanda sijui wapi.
Ndio. Mm.
Nilisikia yani humu kwenye miguu ninasukumwa kama mtu ananisukuma nianguke.
Mm.
Lakini Mungu sikuanguka. Ningeanguka mule kwenye mto nisingetoka.
Okay.
Ninarowana kweli kweli.
Mm.
Ninatembea mpaka Kariakoo ili nipate angalau usafiri huko, niwahi ibada.
Mm.
Nilikuwa nimefundishwa kwamba unapokuta ibada imeshaanza, malaika wa kurekodi waliokuja kumwabudu Mungu wanakuwa wamesharudi wapi?
Mm. Mm.
Mbinguni. Na ndivyo ilivyo, sio uongo.
Mm.
Yule mbaba alikuwa anafundisha mbingu kweli, na sasa hivi anafundisha mbingu, japokuwa sina simu hizi za tachi wala sina uwezo.
Mm.
Ninapendaga hata yani kukusanyika kwenye mikutano ya kule Kibara ya mwezi wa 10, lakini sina uwezo, sina hela.
Mm. Mm.
Sina hela kusema kwamba ninaweza nikafika pale.
Okay.
Kama maisha yangu ni magumu ya namna hii, nitawezaje?
Mm.
Basi Nikawa yani ninatembea mvua ikinyesha, yani mimi sijali mvua, ni kuwahi muda wa ibada.
Yeah.
Sasa ukaja mtego, unamwona kumbe hizi mvua na zenyewe tunaweza tukaziangalia hapo, maana fundisho lipo lipo ambalo linafundisha kwamba na shetani anaweza akaleta mvua.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia mvua za namna hii ili zinyeshe kwa spidi kali, nishindwe kwenda wapi? Ibadani.
Kanisani. Mm.
Basi sasa hilo fundisho lipo katika kwenye Ufunuo sura ya 7.
Mm.
Basi hapo mimi nikawa ninajitahidi kwenda kanisani kwa ajili ya hali hiyo na kwa ajili ya mateso ya namna hiyo.
Ndio.
Najitahidi kwenda kwa kujikaza mno, sikatai, lakini nikawa nakutana vitu vingi, vitimbwi, shida nyingi za kuondoa fedha zangu, ibada yani nizuliwe ili nisiende ibada, lakini nikajikaza kwenda kwenye ibada.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikapata neema hiyo ya kushinda. Huku ninadaiwa mtu mmoja, wafike watu wangapi?
Mm. Watano.
Nani unakuta walishaondoka na wao.
Mm.
Yani hapo mimi hawanisikilizi mimi, bali wanamsikiliza mtume darasa lake, na wanalipenda na wamesha kombolewa vitu vingi, na wao wana shuhuda ndani ya maisha yao.
Mm. Mm.
Ninatafuta mtu wa nne. Mtu wa nne nikaja nikampata kule makaburini kule,
Mm.
nikaenda nikampata,
Mm.
nikaanza kuwa namlipia nauli
Ndio.
ya kumpeleka wapi?
Kanisani.
Kanisani, ya kumpeleka kanisani.
Mm.
Lakini ajali zilishaisha,
Mm.
na mtoto wangu hapa alipokuja tukaanza kuwa tunaenda kwenye maombi ya ukombozi, ibada, seri tunaenda wote, zoni tunaenda wote. Akawa naye mtakatifu, tukawa tumependana kweli, na walimu wananipenda, watumishi wa Mungu kweli wananipenda, ambao alikuwa ni askofu wetu wa ule mtaa alikuwa ni Cheo.
Mm. Mm. Mm.
Basi lakini jinsi ya kuwaona uwezi na muda wa kukaa nao uwezi, basi nikawa nimekaa na shuhuda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shuhuda yangu haikupata nafasi.
Mm.
Sasa siku moja
Mm.
nikapanga
Ndio.
kwamba kwa kuwa kuna mkesha
Mhm.
Kibaha,
Mm.
ni lazima niende,
Mm.
siwezi nikakosa. Nikaenda kwenye
Kabla ya hapo, kuna swali linanijia lakini nataka kusahau. Naomba niulize. Wakati ule upo pale ndani, unafanya maombi pale, ukaona wale walitoa mfano kusema watu wanne wamevaa kanzu. Walikuwa na muonekano gani
Walikuwa na muonekano wa kimalaika.
wa kimalaika?
Maana malaika wanakuwaga na sura moja, japokuwa mimi nilipitisha macho tu kwa kuwaona, alafu
Mm. Mm. Haukuendelea kuwaangalia?
hawakuonekana kwa sababu hapo walipo ile movie ilipoondoka ndo mtoto akasimama na ndege ile akanyamaza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo sikujua kwamba niliangukaje, kwa sababu nilisikia nikinyanyuka halafu chini kuga, lakini sikuumia popote.
Mm.
Ndo niliamka alfajiri, ninaanza kukuta mtoto wangu mpaka muda ule ninatoka kwenye naingia kwenye kazi hii ya maono, nakuta mtoto wangu akiwa anaendelea kuomba, hajasimama, hajakaa, amesimama, anaendelea kuomba, lakini anaomba kwa kuwa hana nguvu kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa jina la Yesu.
Mm. Na yule ndege alikuwa angani, ilikuwa ni nini?
Yule ndege alikuwa angani,
Ilikuwa ni ndege wa aina, yaani ishara yake ni nini?
ishara yake, kwa sababu wamenyang'anywa katika utawala wa giza, wamenyang'anywa yule mtoto yule.
Mm. Ah. Kwa alikuwa ndege wa giza. Ah, sawa.
Na zile paka, kwa sababu unapoona paka amekuja kwako analia asubuhi, alfajiri saa 12, analia na mbwa, jua kuna mtu anataka kufa.
Mm. Sawa.
Yani huo unalitambua hilo.
Sawa. Kwa ni
Kwamba giza imechukua hapo, yani hapo shetani anawataarifu kwamba tumechukua.
Ah, sawa.
Kuna bundi kama bundi. Bundi ni mchawi mwanadamu anajigeuza kuwa bundi. Anaanza kulia kama ile ndege bundi. Huo ni utawala wa kichawi. Kwa hapa anapoanza kulia bundi, ndipo kule kuzimu wametoka kwenye vikao, wameandaa ugonjwa unaoanza kuua watu. Unaweza kaleta tu msokoto wa tumbo, au wanaweza kaleta mlipuko wa vichwa kugonga, au wanaweza kaleta utaalamu wa ugonjwa wa surua, au wanaweza kaleta, yani kule kuzimu wakikaa kwenye kikao wanaanza kutengeneza magonjwa.
Yeah. Okay, sawa. Tuendelee pale ambako kuna kikao Kibaha na unatakiwa uende.
Sasa hapo ninatakiwa niende Kibaha, ndipo nilipo sasa nikaanza safari ya kwenda Kibaha
Ndio.
na mtoto wangu. Tulipofika pale Ubungo, tukashuka tupande magari ya kwenda Kimara. Tulipopanda magari ya kwenda Kimara, tumo mule kwenye gari tumekaa.
Ndio.
Sasa tulipofika pale kwenye mataa tukasimama. Gari zuri jipya likaja likasimama karibu na gari letu.
Ndio.
Akaonekana mwanamke ndiye alikuwa anaendesha na ni yeye peke yake, na amefunga mkanda, amechomeka pale.
Sawa.
Sasa kulingana na sisi tuko kwenye ile costa ni ndefu, ile gari liko chini, kawa namwangalia hapa. Akakamata kile likopo lile la nani wanaotoa rosheni lile lile, anaingiza mikono ili anakoroga anakoroga kweli kwa kweli, halafu amekasirika.
Yeah.
Alipokuja kuniangalia hivi, macho yakatoka moto ya hatari
Macho ya nani?
ya huyo mwanamke.
Sawa. Yeah.
Akuonekana pale kwenye siti ya udereva tena, gari likabaki peke yake.
Aha.
Nikasema sasa, kumbe vita bado ipo ya shetani, bado inaendelea.
Inaendelea.
Hapa sitaki ukuraza, hapa ni mchaka kwa mchaka. Basi tulipoenda tukafika kule mbele, tukakuta foleni ni kali, na yeye kumbe ameshatufika.
Sawa sawa.
Akakoroga pale, akakoroga mpaka akakasirika, akasema sijui hapa hakuna kitu kinachofanyaje kinachotokea alichokilenga.
Kinachotokea kila alicholenga.
Tukaenda kule Kibaha, tukaanza maombi ya mkesha asubuhi, maana tulikuwa tunakula nani meza ya Bwana, tukala meza ya Bwana asubuhi, tukapata na usafiri, tukarudi vizuri na mtoto wangu. Lakini kawa najua kwamba huu jini bado anafanyaje, bado yuko kazini, shetani bado yuko kazini.
Anafuatilia kazini.
Basi tulipotoka, yule aliye mwingine yule ameshawasumbua sana, haponi.
Sawa.
Lakini hao wawili wameshapona, wako vizuri.
Ndio.
Basi na mimi nikawa nimemwacha hivyo, kaendelea na maombi. Nikipiga simu ananiambia sijui yani, nikasema msipeleke mtoto wangu kwa ganga, wakakataa. Msipeleke mtoto wangu kwa mganga. Wao wanazidi kukataa.
Wenyewe wanataka wapeleke.
Basi nikaendelea. Sasa ilikuja hivi,
Ndio.
tulikuwa katika kwenye kusanyiko kule Kibaha. Kusanyiko kule Kibaha. Tulipoenda pale kule Kibaha kwenye kusanyiko la mwezi wa 10 tarehe 10. Tukafika, tukaingia katika kwenye mabweni yetu ambayo ni maeneo. Kwa kweli walikuwa wananipenda wale, tulikuwa tunaamka yale maombi ya alfajiri ya saa 11 ya malaika Gorori anayeyaongoza yale ya saa 11. Basi tuka nani, maana yale yanaenda wiki nzima, tuko mule tukachapa, tunaendelea na mafundisho. Lakini wanapenda maombi ya saa 11 wanapenda kuniambia kwamba niongoze nini maombi. Wananipenda sana. Asubuhi yani tukiamka, nilikuwa naamka nikianza kuwahubiria, wananipa hela mule. Kuna mwingine alinipa shati. Akasema mtumishi wa Mungu chukua. Akanipa na shilingi 30,000. Unaona hapo kibali cha Mungu kimeanza kufanyaje? Kinaanza kutambulika. Tukaendelea siku ya 7, siku ya 6 nikawa vibaya. Moyo wangu au utaki kula, moyo wangu au una furaha juu ya maisha, moyo wangu una huzuni nyingi. Yani huzuni ya uhakika.
Ndio.
Basi tukaenda ile ndio Jumapili tunamalizia ule nani mkusanyiko lile. Basi tulitoka saa 6, akasema mwende mule saa 9 muwe mmeshawahi mtume. Tukaondoka. Nisikilize kwa makini hapo. Tulipoondoka saa 6 kwamba tuoge tena, akasema mtume akasema waliofunga waje wamekula, yani muje mko sawa. Mimi nilipofika rahi ilikosa kwenye bweni. Nikakaa na wasiwasi. Nilikuwa na simu ya Samsung. Nilipoingia bafuni ikaanguka mule kwenye choo. Nikasema iache na yenyewe ondoke. Yani kama mtu ambao anataka kufa, ana wasiwasi nyingi, kama kuna kitu kinaenda kumtokezea iza kifo au nini.
Okay.
Sina raha, sina nguvu, nimeregea mwili mzima. Basi simu ile nikaiacha. Sasa ule muda ulikuwa unaenda kutimia saa 9 kasoro, nikaanza na safari. Kutoka pale tulipokuwa kwenda kule ilikuwa ni kazi.
Ndio.
Basi tukaenda, tulipofika nilikuta mtangazaji.
Ndio.
Anayetangaza viti, watu wakae wakamate nafasi zao, ambao mtu ameacha kwenye kiti kitambulisho chake, iza kitambaa au chochote. Wengine walikuwa naacha tenzi za rohoni pale. Usikae, kamata kiti chako. Mimi nilipofika pale nilijiliwa huzuni nyingi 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 kiasi cha kufa. Nilipiga magoti, nilipopiga magoti pale Ili niombe. Ndipo niliposhutukia
Ndio.
upepo mwingi mkali mno. Nikaja kuangalia, malaika amenishika mkono. Kuja kuangalia vya dunia vyote vimeshakuwa chini, miti, kila kitu. Yaani tunaonekana kama sisimizi.
Okay.
Na pale nilipotoka, kulingana pale Kibaha kwa mtume, ilikuwa inajaa watu mpaka maaskari wanalinda. Nikashtukia niko kwenye upepo wa mawimbi. Ninapita humo kwenye mawimbi, nimeshikiliwa mkono
Juu angani huko.
juu angani. Nilipofika kwenye ile fahari ya saba, malaika yule akasimama.